Mheshimiwa Spika, awali yote nitumie nafasi hii kukushukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia hoja ya bajeti kuu ya serikali. Lakini la pili nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika, kushukuru serikali na kukishukuru Chama cha Mapinduzi na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya wakulima wa nchi yetu kwa kuweka utashi wa kisiasa lakini na kuallocate sehemu kubwa ya bajeti katika eneo la kilimo. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, serikali imejipanga na wizara imejipanga kuhakikisha kwamba fedha zilizotengwa zinatumika kuweza kufikia malengo yaliyokuwa yamewekwa. Mheshimiwa Spika, hatua ambazo serikali imechukua, na nishukuru sana kamati ya bajeti na Wizara ya Fedha kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, utaangalia kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha na bajeti kuu ya serikali kuna mabadiliko ya kikodi mengi sana ambayo yamesomwa na Waziri wa Fedha, pamoja na kuallocate fedha, lakini tax measures zilizowekwa na Wizara ya Fedha zimeonyesha utayari wa kikodi wa kufanya mabadiliko katika sekta ya kilimo. Eneo la kwanza ni eneo ambalo tunaenda kwenye uzalishaji wa mafuta. Mheshimiwa Spika, utaona kwamba kuna tax measures zimewekwa za kutoa incentive kwa wazalishaji na processors wa mafuta ya kula ya ndani, ili hatua tunazochukua za kuzalisha mbegu na kuwapelekea wakulima mbegu za ruzuku ziendane na mnunuzi anayechakata siku ya mwisho aweze kuchakata na awe competitive sokoni. Mheshimiwa Spika, utaona kwamba kumetolewa exemptions kwenye eneo la VAT za vifaa vinavyotumika kwenye uzalishaji wa alizeti, lakini vile vile imetolewa exemptions za VAT kwenye equipment ambazo zinatumika kwa ajili ya kuchakata single refinery na double refinery ya mafuta ya kula. Hii ni hatua nzuri sana ambayo serikali imechukua na Wizara ya Fedha na Kamati ya Bajeti. Mimi kwa niaba ya wakulima na Watanzania ambao tuko kwenye sekta ya kilimo tunawashukuru sana, na nadhani waheshimiwa wabunge, hichi kimekuwa kilio cha bunge hili kwa muda mrefu kwamba hatua za kibajeti za kutenga fedha ziendane na wamechangia katika kila specifics. La kwanza, ndugu yangu Sanga, Aida na wengine wamechangia kwenye eneo la mbolea. Mheshimiwa Spika, nataka niwaambie reforms tunazofanya kwenye subsector ya mbolea hakuna mtu ataweza kutuzuia. Hili ni jambo ambalo muwe na uhakika nalo. Hakuna mtu ataweza kutuzuia kwa sababu reforms tunazozifanya ni kwa maslahi ya nchi yetu. Niseme jambo moja, bei ya mbolea. Mbolea ni bidhaa ambayo inakuwa bei yake determined na forces kwenye soko la dunia. Ni bidhaa inazalishwa locally. Hata kama Tanzania leo tungezalisha urea, ndo wa hali ya dunia, ukiacha hatua ambazo nchi zinachukua zenyewe. Mheshimiwa Spika, dunia nzima leo inatoa ruzuku ya mbolea, dunia nzima. Na nilisema wakati na wind up budget yangu, kama na mtu yoyote fundisho, kuna elimu tunafundishwa international trade na international pricing. Tunapotaja bei ya mbolea, tuna uwezo wa kutumia ex factory price, tunatumia FOB rate, tunatumia CIF rate. Na Mheshimiwa Spika, napokuja bungeni hapa, na hii nitaka Tanzania, na hili linakubalika duniani, tumia ujao wa tutavipa ruzuku nzuri tusimisi.
Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako.